Asilimia kubwa tunafahamu namna ambavyo Zari alikuwa anapendwa na familia ya Diamond Platnumz, na kama unakumbuka vizuri, Zari na Diamond Platnumz waliachana 2018, lakini licha ya kuachana kwa Zari pamoja na Diamond Platnumz, Zari aliendelea kuwa na mahusiano mazuri kabisa na familia ya Diamond na kiukweli alikuwa anakubalika kweli kweli. Sasa kama unakumbuka vizuri, mwaka wa 2020 Zari the Boss Lady pamoja na familia yake walitoka South Africa moja kwa moja wakaja Tanzania na wakafikia nyumbani kwa Diamond Platnumz, wakakaa kama wiki moja pale. Of course kuna vitu mbalimbali ambavyo tulijionea. Kwanza kabisa Zari alikuwa na uwezo wa kuingia hadi chumbani kwa Diamond Platnumz, anapiga picha na vitu kama hivyo, ilikuwa inapendeza sana, na kuna baadhi ya mashabiki wakahisi kwamba huenda penzi la Zari pamoja na Diamond Platnumz linaweza kurudi muda wowote ule. Na mwaka ule ule msanii Diamond Platnumz alinunua gari na inasemekana kwamba Zari na Diamond Platnumz walikaa chini wakachagua hadi rangi ya gari iweze kuwa hivi na hivi, lakini baadaye kuna baadhi ya mambo ambayo yameanza kuonekana sasa hivi na moja kwa moja tunahisi kwamba huenda Zari pamoja na familia ya Diamond Platnumz sasa hivi hawako vizuri kama vile siku za nyuma. Kwanza kabisa, siku za nyuma walikuwa wanapostiana sana kupitia Instagram. Mama Diamond Platnumz alikuwa anaonyesha upendo mkubwa sana kwa Zari the Boss Lady, lakini cha kushangaza zaidi, sasa hivi Zari yuko Tanzania, ana siku kama 4 kama sio 5 yuko Tanzania na amefikia hotelini hadi hapa tunapoongea. Zari yuko hotelini na hajaenda nyumbani kwa Diamond Platnumz wala kwenda kumsalimia mama mzazi wa Diamond Platnumz. Lakini hiyo sio kesi. Kesi ni kwamba sasa hivi Zari amejiingiza na ameungana kwenye kundi la ma-ex wa Diamond Platnumz. Kama unakumbuka vizuri, ma-ex wengi wa Diamond Platnumz hawana mawasiliano mazuri na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Kwa mfano, Tanasha hadi leo haongei vizuri na mama mzazi wa Diamond Platnumz, lakini pia Hamisa ndo usiseme, Hamisa hadi kesho hana mawasiliano mazuri kabisa na familia ya Diamond Platnumz nzima. Sasa watu wanahisi kwamba huenda na Zari amejiunga kwenye kundi la ma-ex wa Diamond Platnumz kama Hamisa pamoja na Zari kutokuwa na maelewano mazuri na familia ya Diamond Platnumz, kwa sababu last time Zari alikuja Tanzania ilikuwa ni mwezi wa 4 hivi kama sio wa 5, na moja kwa moja Zari hakufikia kabisa nyumbani kwa msanii Diamond Platnumz, na inasemekana tu waliwasiliana na familia ya Diamond Platnumz, lakini hakwenda kabisa kusalimia na badala yake kuna baadhi ya video ambazo Zari alionekana akiwa disco, I mean club na vitu kama hivyo, ilikuwa inapendeza kabisa. Lakini watu wanashangazwa sana kwa nini ule ukaribu uliokuwa zamani ambapo Zari na familia Diamond Platnumz walikuwa karibu sana, licha ya Diamond Platnumz pamoja na Zari kuachana, watu wanasema kuna nini haswa ambacho kimenyong'onyesha mahusiano kati ya familia ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Watu wanajiuliza sana na bado hadi leo jibu halijapata, lakini moja kwa moja ni jambo ambalo limewekwa wazi kabisa kwamba sasa hivi Zari yupo kama Tanasha, Zari yuko kama Hamisa Mobetto, wote wameungana katika uadui mkubwa ambao upo kati yao na familia ya Diamond Platnumz. Unahisi tatizo linakuwa wapi? Unahisi tatizo lipo kwenye familia ya Diamond Platnumz au unahisi tatizo lipo huku kwa wapenzi wa Diamond Platnumz ambapo kuna Zari, kuna Tanasha Donna, kuna Hamisa Mobetto. Siku za nyuma tushazoea kwamba Hamisa ndo alikuwa adui namba 1 wa mama mzazi wa Diamond Platnumz, baadaye Tanasha Donna akajiunga pia, na sasa hivi ndo hivyo tunaona Zari pia na yeye hayupo karibu kabisa na familia ya Diamond Platnumz. Maswali ni mengi sana, lakini huenda kuna maoni hapo chini. Kama una maoni yoyote, kama una comment yoyote kuhusiana na issue nzima hii ya Zari kutokuwa karibu kabisa na familia ya Diamond Platnumz, basi hapo chini ningeomba uweze kusubscribe na kuminya alama kengele. Asante sana na nikutakie siku njema.